Gala Tanga eh. Hii hapa sauti ya Segu Segumo. Kama kawaida,
Kama alivyokuja kwa furaha, tunamwomba Mwenyezi Mungu kila mtu aondoke kwa furaha na afike nyumbani kwake salama.
Amina rabbil alamin.
wanawake na uchumi, mama mama kanyaga twende humo humo. Ukisikia ujumbe umwambie mwenzio, ukisikia ujumbe umweleze mwenzio. Wanawake na uchumi, mama kanyaga twende. Wanawake na uchumi, mama.
Mama kanyaga twende, mama shika hatamu. Awali ya yote kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu, lakini kipekee sana ni kushukuru mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Dr. Salha Batilda Burian kwa kuweza kupata nafasi hii kuja kushiriki na sisi japo kwa kidogo, kwa sababu najua ratiba ambavyo imekubana leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niweke utangulizi kwa nini tuko hapa leo. Leo tunasherehekea usiku wa ladha za Tanga na mkaja wa mama. Mkaja wa mama ni namna ya kutambua mchango ambao umefanywa na wanawake mahiri, sio katika kushindana, lakini tunatoa mkaja kwa kutuma salamu na kutukumbusha kwamba kila mtu kwa nafasi yake atakapohudumu inavyopasa, macho yanaona na nyoyo zinapokea na kufarijika. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira rafiki ya uwezeshwaji kupitia harakati zake za uanzishwaji wa mabaraza ya uwezeshwaji kiuchumi na kutuwekea viongozi ambao wamekuwa chachu ya wanawake hawa kujifunza, kuamka na kupambana vifua mbele bila kuchoka. Sisi kama Tanga Women Foundation kupitia jukwaa hili la Tanga Women's Gala tunaahidi kuendelea kutoa support kwa serikali yetu, kwa kina mama, ili yale malengo ya Beijing yaende kutimia. Nichukue fursa hii sasa kukukaribisha rasmi kwa ajili ya zoezi letu la usiku wa ladha za Tanga na mkaja wa mama. Na kwa kuwa ratiba yako imekubana, tutakuomba uturuhusu mikaja mitatu, alafu tutakuruhusu uendelee ukaendelee na ratiba nyingine, na ikikupendeza baadaye utakuja kutujumisha. Mgeni rasmi, naomba nikukaribishe tuanze kipenga cha mwanzo.
Karibu
Iliyoko mbele yako ni keki. Katika tunasema keki ni furaha. Hatuamini furaha bila keki. Tukikutana bila keki ni kikao tu hicho. Kwa hiyo mbele yako keki hii ni wajasiriamali wetu wa mama ambao wana talent tofauti. Keki iliyoko mbele yako ni ina harufu, ndio maana imeandikwa ladha za Tanga. Tanga ina harufu zake. Mna nazi humu, mna iliki, mna udi,
Mashallah.
mna kila ambacho kinaweza kunogesha chakula. Kwa hiyo nikuombe kwa muktadha huu utusaidie kutukatia keki yetu rasmi kama ufunguzi. Wanufaika wa mkaja wa mama wa mwaka jana 10.
Tanga Women Gala msimu wa 7 na ladha za Tanga ina mwakilishi wa Ummy Mwalimu
On the stage Mama Mbelwa.
akiwa na wewe songea hapa mbele kwa ajili ya kula kipande cha keki. Karibu sana.
Mnufaika wetu mwingine ni Mama Eliza Sawe, amedharurika na yeye anaye mwakilishi pia.
Mbona mkipita hapa tena msemi keki ikoje?
Mama Gede mwakilishi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tukurudishe ukae kwa ajili ya yaani kamrudisha kimya kimya utafikiri tuko mtihani.
Hata hujamrudisha mgeni rasmi jamani. Yani basi sawa, tunaenda kupata burudani fupi kutoka kwa Tanga Modern Taarab, na niwaambie tu wanawake wa Tanga, Ama niwaambie tu akina mama kwamba taarabu hii ambayo tunaiona sasa hivi imekuwa chimbuko lake kubwa kabisa kwa Tanzania ilikuwa ni Tanga, na taarabu hii ililetwa na wanawake pia, wanawake 9 ambao wao waliunda kundi lao wakaliita Rahatul Fuad, yani raha ndani ya moyo. Wanawake hao 9 walikuwa ni wazao hapa hapa ndani ya jiji la Tanga, wakiwa wanaongozwa na Mama Akida.
Jamani, tutacheza alafu tutacheza tena. Tunapumzisha tu kwa muda mrefu, kwa muda mfupi, haiishi mpaka iishe. Tumesema huu mwaka wa kusoma.
Yaani uchuma iko salama.
Tuipange vizuri. Mheshimiwa Rais atakuja Tanga, naomba tumkabidhi atakapokuja, nyinyi wenyewe wote tukiwepo. Kwa hivyo tuendelee kuiengaenga ili basi atakapokuja tutatengeneza mazingira yote ambayo tutaikabidhi rasmi na tukiwa wakina mama wote wa Tanga. Rais Samia oye! Hapo vipi? Asanteni sana. Sasa mama amekutana na mwanaye, lakini ndugu yangu Nasa ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, nifikishe salamu za mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Ustadh Rajab Abdurahmani ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, na yeye alitamani sana kuja, lakini kutokana na dharura yuko nje ya mkoa. Amesema tufikishe salamu zake. Anapenda sana kazi kubwa hii mnaifanya, anaiheshimu na kwa hakika anawapenda sana wakina mama wa Tanga na wakina baba. Na kama mnavyoona kazi kubwa anayoifanya katika kuongoza mkoa wetu katika maeneo ya chama, lakini sio chama, hata katika jamii. Amekuwa na mchango mkubwa sana kusaidia wananchi wa Tanga katika mambo mbalimbali. Sasa mama amekutana na mwanaye, lakini ndugu yangu Nasa ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, nifikishe salamu za mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Ustadh Rajab Abdurahmani ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, na yeye alitamani sana kuja, lakini kutokana na dharura yuko nje ya mkoa. Amesema tufikishe salamu zake. Anapenda sana kazi kubwa hii mnaifanya, anaiheshimu na kwa hakika anawapenda sana wakina mama wa Tanga na wakina baba. Na kama mnavyoona kazi kubwa anayoifanya katika kuongoza mkoa wetu katika maeneo ya chama, lakini sio chama, hata katika jamii. Amekuwa na mchango mkubwa sana kusaidia wananchi wa Tanga katika mambo mbalimbali.
Hivi majuzi mliona aliweza kuwasomesha madereva 600 wa ice na daladala, na hivi sasa nadhani mwezi huu mwanzoni mwa mwezi Oktoba watagraduate na madereva wote watakuwa na leseni halali na hawatasumbuliwa tena. Lakini hayo ni machache tu, mwenyekiti amekuwa akifanya makubwa sana, na sisi tunafanya kazi naye tunajifunza. Lakini pia nifikishe salamu za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa hakika ni kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha mikoa yote ikiwemo mkoa wetu wa Tanga. Anatambua mambo mengi yameanzia hapa Tanga, na hata safari yake ya urais safari ilianzia akiwa hapa Tanga. Kwa hivyo mama yetu kipenzi anautambua mkoa wetu na anaukubali, na kwa hakika siku atakapokuja mtajua mapenzi ya Mheshimiwa Rais wetu kwa wananchi wa Tanga na kwa Tanga. Kwa hivyo nimesema ninashukuru sana. Kwa kweli haya mlioyafanya ndio mambo ambayo Mheshimiwa Rais wetu anataka sisi tunamsaidia tufanye kazi hizi. Lakini nyinyi mmefanya na sisi tukasema pamoja kwamba mmeanza, na sisi tuende tuwaunge mkono.
Wanawake na uchumi, mama kanyaga twende. Umenigala kanyaga twende. Umenigala kanyaga twende. Umenigala kanyaga twende. Kanyaga twende. Kanyaga twende. Kanyaga twende. Kanyaga twende. Umo umo. Wakina mama nawapongeza.